Bila shaka hujambo msikilizaji, karibu katika kipindi cha Kitabu Chetu. Bado tupo katika kitabu cha Mungu Hakopeshwi. Uko nami Uncle Bello. Nitarejea kidogo sehemu iliyopita. Ahmed alimuwahi kabla kufika chini. Alimsogeza taratibu mpaka kwenye kiti akamkalisha. Bwana Ahmed aliganda vile vile asitingishike hata kidole. Wote walizubaa. Vipi Bwana Ahmed na Bi Lulu walijuana ikiwa Bi Lulu ndiyo mara yake ya kwanza kuja Zanzibar na Bwana Ahmed hakuwahi kwenda Tanga? Wamekutana wapi watu hawa? Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Miaka 27 iliyopita nchini Kenya alikuwepo Bwana Said bin Ibrahim na familia yake. Alikuwa mfanyabiashara mkubwa, hakuna asiyemtambua. Bwana Said alikuwa na kila kitu katika maisha yake isipokuwa furaha. Ya laiti ingelikuwa furaha ni ya kununuliwa, angelikuwa tayari kuinunua kwa gharama yoyote, hata ingelikuwa ndiyo sababu ya kuwa fukara. Ni baba mwenye watoto wawili wa kiume, lakini hakuijua thamani ya watoto hawa. Watoto hawa walikuwa kama paka na chui, hawakupendana hata kidogo. Hii ilipelekea kuwa mpaka umri huo aliyofika Bwana Said hakuujua msaada kutoka kwa watoto wake. Kazi zote zilizohusiana na biashara yake alishughulikia mwenyewe. Watoto wake hawakuweza kukaa pamoja hata dakika 5. Basi vipi wangeweza kufanya biashara pamoja? Mke wa Bwana Said alifariki siku nyingi, na malezi ya watoto hawa peke yake aliona yanamshinda. Akawaacha wafanye wapendavyo mpaka hapo dunia itakapowarudi. Na wao bila hisia yoyote wakafanya wapendavyo, wakawa watumwa wa nafsi zao. Kila inachotaka nafsi zao waliiridhisha. Kutokana na kuivamia dunia na starehe zake, wakawa watumiaji wabaya wa pesa, na hapo ndipo ugomvi wao ulipozidi. Kila mmoja hutumia pesa za mzazi wake kwa fujo bila ya kuzifanyia kazi. Mzee wao aliumia sana, lakini alistahamili. Walikuwa ni watoto wake, afanye nini? Mtoto anaponyea kiganja hakikatwi. Katika bara zima la Afrika hakuwa na mtu isipokuwa hawa vijana wake wawili tu, Salim na Ahmed. Katika starehe zake za dunia, Ahmed alikutana na kijana mwenziwe, mwanamke wa Kiafrika. Kijana huyu aliitwa Lulu. Wakapendana, na kwa hakika Lulu alimpenda kweli kweli Ahmed, na alikuwa na imani siku moja atakuwa baba wa watoto wake. Aliiachia nafsi yake na mwili wake kwa Ahmed, lakini maskini ilikuwa ni tofauti kwa Ahmed. Yeye hakuwa na mpango naye kabisa. Alikuwa anautumia ujana wake tu na hakuwa na haja naye katika maisha yake. Lakini hakumpa Lulu nafasi ya kutilia shaka penzi lake. Si Lulu tu, lakini kila mtu alijua kuwa Ahmed alimpenda kweli kweli Lulu, na wakamuona ni mwanamke mwenye bahati. Atake nini Ahmed asimpe? Baada ya muda kidogo, Mwenyezi Mungu aliwapatia zawadi ya penzi lao. Lulu alishika ujauzito. Kwa furaha na matumaini makubwa alimwambia mwenziwe, kama alivyotegemea aliahidiwa ndoa. Furaha ilizidi mara mbili. Ahmed baada ya kuipokea habari hii alipata pigo la mwaka. Hakutegemea kama angelizaa na Mwafrika, na hapo ndipo alipozidi kumshusha thamani. Vipi mwanamke mwanamwari auachie mwili wake kwa mwanamume asiyemuhusu? Tena basi athubutu kubeba na ujauzito? Basi ipo wapi thamani ya mwanamke huyu ikiwa ameweza kuwadanganya wazazi wake mwenyewe na akaweza kuwa na mahusiano na mwanamume bila ya wao kugundua chochote?
Basi vipi ataweza kuwa mwaminifu kwake? Inaweza kuwa pia ujauzito ule sio wake. Baada ya kukataliwa na huyo mwenyewe ndio kaletewa yeye. Na hata ikiwa ni yake, yeye hakuwa na haja nao, maana si mzigo wake halali. Wala hawakupanga kuwa wapate mtoto kwa sasa. Hivyo hili yeye halikumuhusu. Alimdhamiria kumtelekeza Lulu na mtoto wake, kwani hakuwa na haja nao. Lakini hakutaka kulidhihirisha hili kwa Lulu ili aweze kumkimbia bila ya Lulu kutambua. Vipi ataweza kumkimbia Lulu? Atakwenda wapi? Hana msingi wowote. Akili ilimzunguka. Siku hiyo alilewa kweli kweli, eti apunguze mawazo alionayo. Baada ya kulewa chakari, alirudi kwao kiasi saa 7 usiku na akaanza kupiga makelele tokea ipo nje. We mzee, toka chumbani kwako. Unalala una raha gani wewe? Watoto wako wanataabika, wewe unaukoromea. Mzazi gani wewe? Ahmed alipiga kelele kwa sauti yake ya kilevi. Bwana Said ameshaizoea hali hii. Kama hatokuwa Salim, basi atakuwa Ahmed, ama wote wawili kwa pamoja. Alinyanyuka taratibu juu ya kitanda chake, akajizoazoa mpaka ukumbini na kumuona Ahmed anavyoingia huku akipepesuka. Wakati huo Salim alikuwa yupo tayari chumbani kwake. Siku hiyo alirudi mapema kwao, ambaye naye baada ya kusikia kelele za Ahmed alitoka chumbani akaenda kumsikiliza. Wewe mzazi wa aina gani usiyekuwa na imani na watoto wako? Unakaa ukikumbatia mapesa tu basi. Utakwenda kuyatumia wapi hayo? Leo kesho unakufa wewe. Hebu tupe sisi hizo pesa tutumie. Mimi nasema nataka urithi wangu kabisa. Nataka kuanza maisha yangu. Unataka urithi wako? Bwana Said aliuliza kwa mshangao. Ndiyo, nataka urithi wangu kabisa. Maana yake kila nikisubiri ufe, hufi. Bora nikatie zangu kabisa, kisha hapo ishi upendavyo. Eti wewe umekwenda kulewa ili uje kuniambia upuuzi wako hapa? Alifoka Bwana Said. Huo si upuuzi mzee. Katika umri wake wote Ahmed ndiyo kwanza leo kasema la maana. Tukatie chetu kabisa. Salim alimuunga mkono Ahmed. Watoto nyinyi mmenikusudia nini lakini eh? Mmekosa nini humu ndani hata leo mnathubutu kusema haya? Bora mama yenu alivyokufa kabla hakuiona siku hii. Na wewe unasubiri nini mpaka leo? Miaka yote hiyo basi hata usiwe na hamu ya kumfuata alipo. Ahmed, chunga kauli zako. Bwana Said alipayuka kwa hasira, akaanza kukohoa. Nyamaza we mzee, usinipandishie sauti mimi, Ahmed alisema kwa sauti ya kilevi yenye dharau. Eti Ahmed, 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 Bwana Said aliita kwa sauti ya chini huku akiuzuia moyo wake kwa nguvu. Hatimaye nguvu zilimuishia, akaanguka chini. Hakuna aliyejali, walimwacha mzazi wao akitepa na roho yake mpaka mwisho akatulia kimya, na huo ndio kawa mwisho wa Bwana Said. Baada ya mazishi waligaiwa urithi wao kila mmoja. Hakukuwa na mrithi mwingine zaidi yao. Baada ya kupata chao, kila mmoja alikwenda upande wake. Salim alikimbilia Tanzania, wakati Ahmed alikimbilia Uganda. Ahmed alimkimbia Lulu bila ya huruma, akimwacha akiwa na kiumbe chake ndani ya mwili wake, wala hakutaka kujua hali yake. Lulu baada ya kujulikana kwao kuwa ni mjamzito, alifukuzwa kutokana na aibu aliyokuwa nayo. Tumbo limeshajitokeza. Kila mmoja alitaka kujua habari za baba wa mtoto huyo, naye hakujua alipo. Hakuwa na la kujibu, na aliona ni vyema kukimbia mji ili akwepe maswali asiyoweza kuyajibu.
Jamii atainyamazia kimya. Je, mtoto wake atakapozaliwa akawa mkubwa atamjibu nini? Hakuwa na njia nyingine ila aondoke hapa aende sehemu nyingine asikojulikana, ili historia isahaulike, aweze kuishi kwa amani yeye na mtoto wake. Ahmed baada ya kukimbilia Uganda aliendelea na starehe zake kama kawaida. Hakuwa anachuma, alitumia tu mpaka sasa pesa zote zilimalizika na hakuweza tena kukaa katika mji wa watu, hivyo alirudi kwao Kenya. Hakumkuta aliyemwendea, si Salim wala Lulu. Alipata habari kuwa Salim yupo Tanzania, ameanzisha biashara zake huko. Bahati mbaya Lulu hakujulikana alipo, kama yupo hai au ameshakufa. Hilo alilijua Mungu tu. Ahmed kwa pesa chache zilizobakia aliona hakuna haja ya kuzifuja na hizo. Aliona la maana kwa sasa ni kumfuata kaka yake aliko tu. Alifunga safari ya kwenda Tanzania. Alipofika Dar es Salaam, yale aliyotegemea ndiyo aliyomfika. Alifukuzwa kwa kaka yake kama mbwa koko. Hakuwa na pakwenda, alibaki anazurura tu mitaani na hakuwa na hata kipande cha mkate cha kuweza kulidanganya tumbo lake. Maisha yalikuwa magumu kila siku zikienda mbele. Alitamani arudi kwao Kenya, lakini atakwenda kwa nani? Alichoka mwili na akili, na hatimaye mambo yalipozidi kuwa magumu, aliona bora atafute kazi yoyote afanye. Ile hadhi na heshima ya ukoo wake aliyojitukuza nayo siku zote aliiweka pembeni. Mungu hakumtupa moja kwa moja, alijaliwa kupata kazi ya kupara samaki sokoni. Sasa angalau aliweza kupata riziki yake. Sasa Ahmed alizijutia dhambi zote zake alizozitenda, maana aliamini haya ndiyo malipo yake. Alitamani baba yake angelikuwa hai ili amwombe msamaha kwa yote aliyomtendea. Aliijutia kila pumzi yake aliyoitumia katika kufanya dhambi zile, hata zikachukua pumzi za baba yake. Alichukia hata kukumbuka yale aliyoyatenda nyuma, hata ikafika kuwa analia peke yake kila akizikumbuka dhambi zake alizozitenda. Alimkumbuka sana Lulu, lakini hakujua yuko wapi. Wasiwasi wake mkubwa alihisi kuwa Lulu ameshaukatisha uhai wake kutokana na balaa alilomwachia. Sasa alijiapia kuwa yale yote yatabaki kuwa kama ndoto mbaya zilizompitikia ndani ya usiku mmoja, na sasa ameshaamka. Alijiapia ndani ya nafsi yake kuwa hatoyarejea tena yale aliyoyatenda. Sasa atakuwa ni kijana anayejituma na kutazama maisha yake ya mbele. Siku moja Ahmed akiwa kazini kwake, alitokea bwana mmoja wa makamo. Baada ya kumwona Ahmed akipara samaki sokoni, alisahau yaliyomleta sokoni hapo. Hivyo alibaki akimshangaa kama vile akijiuliza, huyu ndiye au siye? Taratibu alianza kumfuata kwa karibu zaidi ili ahakikishe kile alichokiona, kwa sababu ilikuwa si rahisi kwake yeye kuamini kile alichokiona. Hakutaka kuamini kuwa Ahmed yupo kwenye hali hii. Miaka mingi sana hakumuona, lakini sura zake hazikumpotea kutokana na kufanana sana na baba yake. Baada ya kumkaribia kabisa, alijaribu kumwita ili apate uhakika zaidi, isiyo ikawa anamfananisha tu. Kwa sauti ya taratibu yenye wasiwasi ndani yake aliita, Ahmed, Ahmed. Ahmed aliacha kazi yake akainua uso kumtazama aliyemwita. Sauti haikuwa ya Salim, atakuwa nani? Alistaajabu. Baada ya kumtazama kitambo, likamtoka tabasamu hafifu na alionekana kumtambua aliyemwita, lakini hakuwa na uhakika sana kama alimfikiria yeye ndiye yeye kweli. Maana sasa alionekana ameshakuwa mtu mzima tofauti na alivyomwacha kwa mara ya mwisho. Mjomba Najash naye aliita taratibu. Mjomba Najash naye aliita taratibu kwa wasiwasi isiyo yakawa amekosea. Baada ya kila mmoja kuhakikisha kuwa yule aliyekuwepo mbele yake kwa sasa ni yule yule aliyemjua, walipoteana miaka mingi nyuma, kwa pamoja walikumbatiana kwa furaha, hata Ahmed alijisahau kuwa anavumba.
Baada ya mazungumzo mafupi, Najash alisikitishwa na kifo cha ndugu yake Bwana Said. Hakuwa na taarifa nacho, maana watoto hawa walikatisha mawasiliano na wazee wao siku nyingi. Hawakujua hata jamaa zao wako wapi. Siku ya leo Mungu tu ndio aliyokutanisha. Bwana Najash hakupendezewa na kazi anayoifanya Ahmed. Ilikuwa wao ni wafanya biashara wakubwa, basi vipi watoto wao wadhalilike kiasi hiki? Kwa vile Bwana Najash hakujaliwa kupata mtoto wa kiume, alimuomba Ahmed aje kuungana naye katika biashara zake. Ahmed bila kuvunda alimkubalia Bwana Najash kwa moyo mmoja. Aliamini kuwa Mungu alisikia sala zake za muda mrefu. Alianza kazi rasmi kwa Bwana Najash akiacha kazi ya kupara samaki. Baada ya muda mrefu kufanya kazi pamoja, Bwana Najash alianza kuvutiwa na Ahmed kutokana na tabia zake na uchapaji wake kazi. Hivyo alimtamania binti yake wa pekee, Khadija binti Najash. Alizungumza na mkewe juu ya shauri lake. Naye basi vipi akatae? Ni mtoto wa marehemu dada yake aliyozaliwa tumbo moja. Baada ya wazazi kukubaliana, ilianza mipango ya harusi. Kwa vile Ahmed hakuwa na wazazi wake, alitafutwa kaka yake Salim ili aje kusimamia harusi ya ndugu yake. Hata hivyo, kila mmoja alikuwa ana chuki juu ya mwenziwe. Waliwaridhisha wazee tu. Baada ya ndoa tu, jambo la mwanzo alilofanya Khadija binti Najash ilikuwa kuwapatanisha mtu na kaka yake. Walipatana, lakini Ahmed hakuwa na amani ndani ya moyo wake. Hii ilikuwa tabia yake, mgumu wa kusamehe, na amri siku zote hutoka kwake tu. Hivyo kuendelea kukaa Dar es Salaam aliona ni kama kujidhalilisha kwa kaka yake kila alipokutana naye. Hivyo aliamua kuhamishia makazi yake Zanzibar. Alizungumza na wakwe zake, nao bila pingamizi walimpa baraka zao, akaishi popote apendapo. Sasa ameshakuwa baba wenye watoto wanne, anayeheshimika kila pembe ya Zanzibar, ni mfanyabiashara maarufu mwenye mafanikio makubwa. Basi nani aliyeweza kumtilia shaka Bwana Ahmed kuwa ndiye yule aliyekuwa mlevi wa kutupwa? Ndiye yule aliyempa ujauzito mwanamke kabla ya ndoa kisha akamkimbia? Ndiye yule aliyemkimbia mwanawe tokea yupo tumboni mwa mama yake? Ndiyo yule aliyodai urithi hata kabla baba yake hakufariki? Ndiyo yule aliyemuacha baba yake anashindana na pumzi zake za mwisho bila msaada wowote? Hakuna hata mmoja aliyeweza kumtilia shaka. Kila mmoja alimuona Bwana Ahmed ni walii mbele ya macho yao, ni mtu anayejua heshima ya kuheshimiwa, anayejua ubinadamu, asiyejua kudhulumu mtu. Wote walimwamini Bwana Ahmed na walimtaka ushauri kwa mambo yao mengi, naye aliwashauri na ukawa ushauri wake wenye manufaa. Aliziteka nyoyo za watu wengi katika mji wa Zanzibar. Basi nani alijua kuwa moyo wa Bwana Ahmed ulificha siri nzito? Hata mkewe hakulitambua hilo. Endelea kusikiliza Mungu Hakopeshwi. Kuna nini? Mbona sifahamu kinachotokea? Ahmed aliuliza kwa wasiwasi baada ya kuona hali ya mama yake na Bwana Ahmed kubadilika mara tu walipoonana. Bi Khadija na mwanawe wao ndio wameganda kabisa, hawakuwa na la kusema, wanajionea miujiza tu. Ahmed mwanangu, siku zote ulikuwa unaniuliza habari za baba yako, nikaa na kujibu kuwa amefariki wakati wewe ulipokuwa bado upo tumboni mwangu. Baba yako hakufariki wala hakuitwa Abdallah kama nilivyokuambia. Baba yako yupo hai tena mzima wa afya yake na anaitwa Ahmed bin Said, na ndiye huyo aliyesimama mbele ya uso wako na ndiye baba wa mke wako.
Eti wote watatu kwa pamoja walimvamia Bi Lulu. Hakuna aliyeamini kauli aliyotoa Bi Lulu. Bwana Ahmed hatingishiki, alionekana kama sanamu la kuchongwa. Samahani sana ndugu yangu kwa haya niliyosema, najua yanaumiza, lakini ukweli siku zote haukwepeki. Hata ukiwa mchungu kiasi gani, jua ipo siku utakuja kuukabili tu. Miaka mingi nyuma, mimi na Ahmed tulikuwa tuna mahusiano tulipokuwa tupo Kenya. Nilimpenda kweli kweli. Sikujua kwa mwenzangu alikuwa akinidanganya tu. Nilipokuja kulitambua hilo, nilikuwa nishachelewa, maana nilikuwa tayari nishabeba kiumbe chake tumboni mwangu. Niliumia sana hata nikatamani kujiua, lakini kiumbe kilichokuwa kinakuwa ndani ya mwili wangu ndio kilichonizuia kufanya hivyo. Lakini sikuweza kuishi tena Kenya kutokana na bugdha za watu. Nikahamia Tanga ili nipate amani ya kuishi. Na siku nilipomzaa ndio nikapata sababu ya kuishi tena, kwa vile bado nilikuwa na mapenzi makubwa kwa Bwana Ahmed. Nikamwita mtoto wangu Ahmed ili iwe ndiyo kumbukumbu yangu juu ya baba yake. Nilimdanganya mtoto wangu kuhusu baba yake kwa sababu nilijua baada ya kujua ukweli kuhusu baba yake atamchukia tu, na mimi hili sikulitaka litokee, kwa sababu kumchukia kwake yeye kungeninyima raha. Sikujua kuwa siri niliyoificha ingelisababisha yote haya leo. Ndoa ya dada na kaka, Bi Lulu alihadithia kwa uchungu huku machozi yakimtoka. Watu wote walibaki kimya, walipigwa na bumbuazi wakimsikiliza Bi Lulu. Nisamehe mwanangu kukuweka kwenye kiza muda wote huu. Ukweli ni kwamba hakuna ndoa hapa. Ahmed bin Said ni baba yako na Zahra ni dada yako. Si Ahmed tu, watu wote hapa ukumbini walikuwa hawana nguvu hata ya kuvuta pumzi baada ya kusikia aliyosemwa na Bi Lulu. Hakuna aliyetaka kuamini. Mara ghafla walishtushwa na sauti ya kugugumia maumivu. Wote kwa pamoja waligeuka nyuma kutazama kinachotokea kule ambapo sauti ilipotokea. Walimuona Bwana Ahmed ameinama kutokana na maumivu aliyokuwa nayo. Mkono wake wa kulia umeiminya kwa nguvu sehemu ya kifua chake upande wa kushoto, huku mkono wa kushoto ukijaribu kutafuta msaada wa kiti ili umzuie asianguke chini. Maskini, siku ya leo haikuwa yake. Hata kiti kilikataa kutoa msaada. Kilijisogeza nyuma kikimwacha Bwana Ahmed akiikabili sakafu kwa paji lake la uso. Wote kwa pamoja walitaharuk na kwa haraka walikwenda kumuwahi kabla hakwenda chini akisujudia kiti. Walifanikiwa kumzuia, wakamlaza chini taratibu. Siku zote Bwana Ahmed alijiona jabari mwenye nguvu. Maskini, kumbe hakujijua kuwa dhaifu nambari moja. Hata dhambi zake mwenyewe leo ameshindwa kuzikabili. Niacheni, haya ndiyo malipo ya dhambi zangu. Nisame Khadija, kama itawezekana kupotea kwa amani na furaha ya nyumba hii, sababu ni mimi. Yote haya ni malipo ya dhambi nilizozitenda. Kweli Mungu hakopeshwi. Kile utakachokitenda ndiyo utakacholipwa, hata ikiwa ni muda gani umepita. Ujue kuwa hutokufa mpaka uzikabili dhambi zako. Bwana Ahmed aliuzuia mkono wa Bi Khadija sawa sawa, akizungumza kwa sauti hafifu yenye kugandaganda kabla kuziba kauli. Ahmed! Bi Khadija alipiga siahi baada ya kuona mkono wa Bwana Ahmed taratibu unauachia mkono wake. Alijaribu kumuita huku akimtingisha. Mara ghafla aliyafungua macho taratibu, lakini hakuwa akimtazama mtu. Mboni zake zote zilipanda juu. Tena kwa sauti yake ile ile dhaifu alijaribu kusema tena, nisameheni watoto wangu, unajua nimewadhulumu.
Maisha yenu kwa ujinga wangu nimempoteza Said na Laila. Laila nimekosa nafasi ya kumwomba msamaha kama ilivyokuwa baba yangu. Naomba niombeni msamaha kwa Saidi siku yoyote atakayorudi, na imani atarudi. Ahmed, usiseme hivyo, unatumiza, Bi Khadija alisema kwa sauti ya vilio. Khadija, mi sina muda tena. Lulu upo wapi? Najua nimekudhulumu maisha yako. Sasa haina haja kuomba msamaha, haitosaidia kitu sasa. Lakini niamini, nilikutafuta ila sikujua ulipo. Hata hivyo, naomba msamaha wako kabla sijafika ninapokwenda. Bwana Ahmed alizimika tena. Bi Khadija alizidi kuchanganyikiwa. Zahra kama kawaida yake hajiwezi kwa vilio. Mungu alimpa nguvu Ahmed, akasogeza watu wote upande ili apate nafasi ya kuinua mwili wa baba yake au ahishe hospitali. Msikilizaji, usikose kusikiliza sehemu inayofuata. Je, Bwana Ahmed atafika hospitali? Mungu hakopeshwi. Ulikuwa nami Uncle Bello.